Ana rafiki yake mwenye alishakaoa, lakini rafiki yake aliwahi kumuoa mwanamke ambaye alitoka ndani ya unyumba, yani alikuwa alishaolewa kitambo. Sasa anasema alipogundua hizi andiko zinasema kuwa akimwacha mtu kisha aolewe na mwingine azini.
Mtu awaye yeyote asimtendee mke, awe mpagani awe Mkristo. Kama
Ndugu zetu tunawasalimu popote pale mlipo, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Cha kwanza kabisa tuanze na kuomba msamaha, maana jana ilipostiwa kuwa leo itakuwa ni kipindi cha kujibu maswali yote ya watu live, na tumeona watu kwa Facebook baliacha baadhi ya maswali, labda wengine walitarajia kuwa walisubiri huo mpango saa 4 za asubuhi siku ya leo ya kujibu ili wapate kujibiwa swali zao. Tunaomba radhi, maana cha kwanza mtandao kukua vizuri, yani connection ilikataa kabisa, mtandao ulikataa. Ile tunawaahidi kuwa bado tutatenga huo muda kwa ajili ya kujibu maswali ya wafuatiliaji wazuri na watazamaji wa chaneli za kwetu zote, ziwe za TikTok, Facebook na YouTube. Basi hapa kuna swali moja ambalo ni la msingi kabisa. Tunaanza na ile afu baadaye kama tulivyoahidi, hayo maswali yenyewe tutayajibu tukiwa live, tutawapatia mpango. Haya, Bwana Yesu asifiwe mwalimu.
Amina.
Ni wazima?
Ndiyo, ni wazima.
Hapa ni kipindi cha kujibu maswali ya watazamaji ambao wanafuatilia mafundisho kwa mitandao. Na hapa kuna ndugu ambaye anaitwa nasema jina lake, anaitwa Rukuze Bahizire. Anauliza hivi, alisema hivi, alianza akasema, jambo mtumishi wa Mungu, akasema kuwa nazoea kuwafuata mafundisho yenu kwenye mitandao. Mungu awabariki sana. Lakini akaenda kwenye pointi akasema, swali langu ni hili, linaongea kuhusu ndoa na talaka. Ile ni pointi ya kwanza. Nasema yani, niko na rafiki yangu siku mingi alikuwa akinilomba ushauri kulingana na kitabu cha Mathayo 5:32 pia Luka 16:18. Swali langu ni nafasi banaandika na yule atakayemuoa mwanamke aliyeachwa azini, yani pale ndio kwenye uko swali lake. Anaongeza anasema hivi, sasa rafiki yangu aliwezaka oa mwanamke mwenye baliachanaka na mume wake, yani rafiki yake akaoa mke ambaye aliwahi kuachana na mume wake. Unaelewa hapo mwalimu? Ndio swali yake.
Ndiyo.
Anasema rafiki yangu aliwezaka oa mwanamke mwenye baliachanaka na mume wake, kumepita miaka 3, sio kwa sababu ya uzinifu, lakini kwa kutoelewana. Sasa yule rafiki yangu ni Mkristo, anajiuliza afanye nini ili asiendelee kuwa mzinifu, maana anakosa amani ya roho alipogundua hizo andiko. Yaani swali yake anatoa andiko mbili kama ndazisoma ili uelewe. Moja kuma Mathayo 32, yani Mathayo 5 nafikiri 32. Ya pili ni anarudia kwenye Luka 16:18 yake. Sasa anasema hivi, ana rafiki yake mwenye alishakaoa, lakini rafiki yake aliwahi kumuoa mwanamke ambaye alitoka ndani ya unyumba, yani alikuwa alishaolewa kitambo. Sasa anasema alipogundua hizi andiko zinasema kuwa akimwacha mtu kisha aolewe na mwingine azini. Sasa yani alishakuwa deja mzinifu kwa ile andiko. Sasa anasema afanye nini na ni Mkristo? Anakosa amani rohoni mwake alipogundua hizo maandiko. Ndio swali hiyo.
Tunashukuru sana kwa swali lake, na ninaamini kwamba ikiwa dhamiri yake imehukumiwa, anaweza kuwa na njia ya kurudiwa ikiwa ataweza kukubaliana na fundisho, ingawa linaweza kuwa ni chungu, lakini ni vizuri sana akubali kulimeza ili apate uzima.
Ndiyo.
Kwanza tunaweza soma andiko moja ya kitabu cha Malaki sura 2 na kistari yake ya 14,
Ndiyo. Kitabu cha Malaki
sura 2 na 14 mpaka 16.
2:14 na 16. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana?
Kwanza kuna jambo la msingi ambalo tunatakiwa kuelewa ndani ya ulimwengu huu. Habari ya kuoa na kuolewa ni habari ambayo inakuwa na matatizo makubwa, na ninafikiria kwamba ni mojawapo ambayo inafanya leo shetani anakuwa na nguvu kiasi kwamba bila Mungu kusaidia wanaume au wanawake ili tunusurike kwa swala hili ni ngumu sana. Lakini pia magumu mahali ilipo inatokana pia na imani ambazo ziko nyingi sana, na hizo imani nyingine zinasimama na kuwapatia wanaume nafasi ya kuoa wake wengi, zingine zinapatia wanawake nafasi ya kuachana na waume zao na kuolewa, na hilo ndio magumu ya yenye iko katika imani ya Wakristo wengi. Lakini kulingana na andiko hii ya Malaki anasema kwamba lakini nyinyi mnasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako
Amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtenda mambo ya hiana,
uliyemtendea mambo ya hiana.
angawa yeye ni mwenzako
Kwanza yeye ni mwenzako,
na mke wa agano lako.
lakini pia haitoshe, pamoja na yeye kukuwa mwenzako haungelimtendea kwa hiana, lakini ukamtendea kwa hiana. Pia haitoshi, ni mke wa ujana wako.
Haya,
Sasa malizia kusudi tuendelee.
tunashuka 15. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi
ambaye alikuwa na ufahamu kidogo
kabisa. Maana kwa majibu ndugu yangu huyu hakukuwa na ufahamu hata kidogo, hakukuwa nayo.
kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Au je, au kuko mwenye anatafuta mzao mwenye anamcha Mungu?
Kwa hiyo jihadharini roho zenu
Kwa hiyo kumbe habari ya kuoa na kuolewa ni jambo lenye nomba mtu kutazama kwa umakini. Na hiyo ndio maana Mungu akasema kila mwanaweza fikiria kuacha mwanamke mwenye aliwezaka kupenda na kumchagua, ule mtu anamtendea hiana. Lakini Mungu anasema kwamba ule mtu hana akili. Yaani ule mwanaume hana akili, sababu hakuna mwenyeko na akili anaweza kuchumbia mwanamke kisha afikirie kumwacha.
kabisa.
Inawezekana hana akili. Na sababu yenye natuma hana akili ni kwa kuwa alifanya jambo labda kwa matamanio yake, lakini kwa kweli akili ya utu, hata akili ya kiroho na akili ya utu atakuwa anapungukiwa. Sababu mtu mwenyeko na akili timamu haezi enda tu chumbia juu bana chumbia. Anatakiwa akuwe na mtazamo yenye iko sahihi, kujua nenda chumbia na hivi bwe nenda chumbia huyu mwanamke nampenda na moyo wangu umekubaliana na naye kwamba utamuoa. Kwa hiyo haiwezekani tena umtendee hiana.
Inamalizia, mtu awaye yote asimtendee mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Mtu awaye yeyote, maana hapa Mungu hachagule. Mtu awaye yeyote asimtendee mke, awe mpagani awe Mkristo, kama tu umeisha oa hautakiwi kumtendea mwanamke mambo ya hiana.
Ya mambo ya hiana. 16. Maana mimi Mungu nachukia kuachana, asema Bwana.
Maana mimi Mungu. Kwa hiyo majibu yenye naweza kumpatia, kwanza hakukwaka na akili ule jamaa, kwa kuwa kama aliachaka mke wake kwa sababu tu alitenda jambo fulani, labda ndani ya familia tunakuwa na kasoro nyingi sana.
Yaani mambo iko hivi, mwenye anauliza swali, yani tuseme yeye ndio mwenye aliwahi kuoa mwanamke, lakini mwanamke alikuwa alishaachwa na mwingine mwanaume.
Ndiyo.
Sasa huyu kijana anajikutana kulingana na andiko alizozisoma, naye ni mzinifu, maana ameoa mtu ambaye ameshaachana na mwingine mwanaume.
Haya.
Na akauliza afanye nini, ila naye ni Mkristo.
Ndio naenda hivyo sasa.
Haya,
Kwanza ule mwenye aliacha yeye hana kwanja akili.
haya, inaeleweka sasa.
Ule mwenye aliacha ule mwanamke yeye hana kwanja akili.
Haya,
Lakini pia huyu mwanamke mwenye aliachika inatakiwa kujua alikuwa Mkristo au hakukuwa Mkristo, na sababu za msingi zenye zilifanya aachike ni nini? Sababu hiyo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo andiko lile lenye alisoma la kitabu ya Luka unaweza kuisoma.
Hapa kulikuwa na andiko mbili, kulikuwa na Mathayo 5:31, yani 5:32.
Mathayo.
Yeah, akamalizia na Luka 16:18. Tusome hiyo ya Mathayo kwanza au tuende na Luka?
Yote yenye unasikia kusoma.
Yeah, yani tunasoma Mathayo 5:32. Mathayo 5:32 ndo andiko ameituma ya kwanza. Tunaisoma kwa faida ya wanaosikiliza. Inasema hivi: wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake.
Yaani haiko ndio alituma.
Yani alipitiwa.
Alituma Mathayo 19.
Yani yeye alituma mbili.
Alituma Mathayo. Mathayo. Alituma Mathayo
5:32 na katuma Luka 16:18.
Alituma sasa Mathayo 19:9 yake.
Ndio inalifaa kutuma. Haya, tunaisoma kwa faida yake, maana ni kama vile amepitiwa. Mathayo kumi na ngapi?
Mathayo 19:9 yake.
Tunaisoma hiyo 9 kwa usikilivu mwema. 9 inasema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe,
Kila mtu atakayemwacha mkewe,
asipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
asipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
akaoa mwingine, azini, naye amwoaye yule aliyeachwa,
akaoa mwingine, ule anazini, naye amwoaye yule aliyeachwa Sasa huyu mwenye alioa aliacha mwanamke akaoa, anazini.
azini.
Lakini matatizo pia, ule mwenye anaolewa naye kule kwenye alienda olewa, ule mwanaume mwalimuoa naye anafanya nini?
Naye azini.
Naye anazini. Kwa hiyo sasa akakuwa akihukumiwa kwamba hivi mimi nilioa mwanamke ambaye aliachika, yani mimi nimezini. Hapo ndipo kwenye shida yake iko. Kwa hiyo akataka kujua sasa nifanye nini?
Akamalizia na Luka 16:18. Tunaisoma hiyo 16:18 ili uende kwenye pointi mwalimu. 18 anasema, kila mwachaye mkewe na kumwoa mke mwingine azini, naye amwoaye yeye aliyeachwa na mumewe azini.
Okay.
Haya.
Sasa jibu liko karibu.
Ndiyo.
Kwanza tulishaelewa kwanza kama ule mwenye alioa mwanamke na akamwacha hana akili. Lakini pia ule mke mwenye aliachika kule kwenye alienda olewa, nako mwenye alimuoa pia naye anakuwa iko katika hali ya kuzini. Sasa shida sio kwake yeye aliyeoa, shida ni kwake yeye aliyeachwa, na shida ni kwake yeye aliyeacha. Sasa yeye alioa, hatujue alioa akijua kama mtu ameachika, alioa akijua kama alioa akiwa Mkristo, sababu kuna tatizo, mtu anaweza kuoa na ni mpagani, yaani hajasikia habari kuhusu Mungu, baadaye anaoa. Kwa hiyo anatakiwa sasa aelekezwe kulingana na neno la Mungu kipi cha kufanya ili aweze kuwa sahihi katika ndoa. Lakini ikiwa alikuwa Mkristo kisha kaenda kaoa mke wa mwenyewe na alijua kama ule mke aliachika, atakweko makosa na hatia itakuwa yulu yake. Lakini
Yaani anatakiwa kujibu ngazi mbili sasa.
ikiwa yeye alikuwa hajaokoka, lakini akakutanana na mke na ndani ya upagani wakaoana, hapo atakuwa hana hatia, ila tu ni njia pekee yenye natakiwa kufanya kama mtu mzima, kujua nini natakiwa kwa ule mke, nini lifanyika ili achike, ili ajue kusimama imara munjia yenye iko sahihi. Kwanza ndasoma kitabu ya Wakorinto wa kwanza 7
Wakorinto wa kwanza 7
10 na 10 yake, tuanzie hapo.
Ya, tunaanza na kitabu cha Korinto. Unasema ni Wakorinto wa kwanza
7:10.
7, tunaanzia kukumi na ngapi?
10.
10, tunaisoma kwa haraka. Kitabu ni Wakorinto wa kwanza 7:10. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza.
Sasa hao ambao walisha kuoana ni wale ambao walipokea imani na balisha kuwa na banamuke. Yaani mtu anaweza pokea imani na alishaoa au alishaolewa.
Yeah.
Unaona hapo ndio pointi ya Mtume Paulo alisema. Sasa kwa wale ambao wameisha kuoana na waagiza.
Na waagiza wala hapo si mimi ila Bwana,
Ndiyo. Na ile yenye nawaagiza haiko mie wala, lakini ni Bwana.
mke asiachane na mumewe,
Kwa hiyo sasa Paulo na alirudia kwa ile usemi ya ndugu ya Yesu Kristo kwamba mke asiachane na nani?
Na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye,
Na mume wake, lakini ikiwa anaachana naye,
na akae asiolewe,
njo msingi wa pointi. Kama anaachana naye, kwa hiyo tunatakiwa sasa kujua ule mke mwenye alifikiria kuachana na mume wake akaolewa, alikuwa Mkristo au alikuwa mpagani?
na akaolewa, yeah, au mpaga,
Kama alikuwa Mkristo, ule mke atakweko na hatia.
yeah, yeah,
Kwa nini aliweza kuachana na mume wake baadaye akenda akaolewa?
kuolewa tena,
Kwa kuwa agizo la Mungu linasema kama anaachana na mke wake na mume wake asiolewe tena.
asiolewe tena.
Unaona hivyo?
Yeah,
Kwa hiyo akiolewa atakweko na hatia.
yeah.
Na kama mwanaume aliachana na mume wake na mke wake, na asifanye nini? Asiowe. Kumbe kusudio la Mungu ilikuwa nini?
Inamalizia vizuri,
Malizia.
inasema vizuri, na akae asiolewe au apatane na mumewe
Akaye asiolewe. Kumbe njo kusudio ya Mungu ya kumwambia juu hataweza kubakia bila kuolewa, na ule mume naye hataweza kubakia bila kufanya nini?
bila kuoa.
Kuoa. Kwa kuwa sasa ni Mkristo, ule mwanamke ameokoka au ule mwanaume anaokoka, basi arudie kwa bwana yake.
Yeah.
Kwa hiyo huyu jamaa naye kama kweli aliokoka, wala ule mke wake aliokoka, alishaokoka ule mke wake, jambo la msingi ni yeye kurudia kwa mume wake.
Yaani
Aidha mume amkatae, labda arudie kwa mume wake.
arudie tena kwa achane na huyu mwenye
Njo neno ya Mungu. Sababu yeye alikamata, alitoka kaenda kamata mume wa batu. Mungu anasema kama akioa, akitoka anaachana na mume wake, asiolewe tena, abaki.
yaani, lakini ameolewa.
Sasa yeye anaolewa, alishakuwa mwatii.
Yeah.
Kwa hiyo kusudi ile hatia ifutikane, arudie sasa aende apatane na mume wake.
Yeah.
Arudie aende patana na mume wake.
Yeah. Sasa ili asichanganyikiwe ndugu ambaye aliuliza swali, na kwa faida ya wanao wangelipenda wajue zaidi, maana wengi wanakuwa na hizo changamoto, lakini sema tu hawajapata nafasi ya kusaidiwa kineno la Mungu. Lakini kwa bahati nzuri leo uko hapo kwa ajili ya kupatia mwangaza.
Ndio.
Kwa ule ambaye ameachana, yani aliolewa wakaoana na hawajaokoka wote wawili, yani walikuwa wapagani kwa usemi ya kusikilikana. Sasa wakaachana, huyu akienda oa na huyu akaolewa. Sasa kisha kuolewa hivyo na kuoa, wote wanaokoka kila kwenye mtu alienda. Kuna shauri gani kwa wale watu?
Haya, turudie sasa kimaandiko. Endelea tu hapo tutapata majibu.
Ya, inaendelea kusema, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja
Lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana, iwapo ndugu mmoja,
ana mke asiyeamini,
sasa huyu alikuwa haamini, sawa, lakini akaoa, sababu kwanza iko interdit kwa mujibu wa Paulo, sababu tukiendelea tutaelewa.
ndiyo, ya,
Mkristo hatakiwe kuoa mpagani.
ya,
Alifundisha akasema hakuwezi kuwa ushirika kati ya nuru na nini na giza, kati ya anayeamini na asiyeamini.
na giza, ya,
Kwa hiyo Mkristo hatakiwe kuoa mpagani na mpagani hatakiwe kuolewa na nani?
ya,
Na Mkristo.
na Mkristo.
Lakini inaweza wezekana mtu alikuwa mpagani akakutanana na mwingine mpagani mwenye hayaamini, bakaoana. Sasa huyu mpagani huku aliacha mume wake, au huyu mpagani huku aliacha mke wake. Sasa bakaoana. Bakifikiria kwenye banaoana, maandiko sasa ya Paulo anasema kama mtu yuko na mwanamke mwenye hafe nini?
Inasema vizuri, iwapo ndugu mmoja na mke asiyeamini na mke huyo anakubaliwa kukaa naye asimwache, na mke huyo anakubali kukaa naye asimwache.
Haamini. Aha. Anakubali kukaa naye, asimwache. Asimwache. Ndio.
13. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye asimwache mumewe.
Ndio. Ndio. Na ule mwanaume na mwanamke naye kama alishaamini lakini aliolewaka mupagani. Sasa mume anasema mie ndaishi na mume anasema pamwa wewe unaokoka lakini mie ninabakia na wewe.
Ule mwanamke na asiseme mie nishaokoka, mie ninaachana na wewe. Hapana, abakie tu naye, hata ni mpagani, hata ni mlevi, hata ni mwizi, hata ni muhali yote yenye anaweza kuwa nayo, ule mwanamke ataishi, ule mwanamke ataishi na ule mwanaume.
Yani abaki naye tu. Yeah.
Malizia.
14. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Twende. Twende. Ndio.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Ndio.
Lakini yule asiyeamini akiondoka,
Yule asiyeamini sasa akiamua yeye mwenyewe anasema mie ninafanya nini?
mimi nakuacha, ninaondoka.
Ninakuacha. Juu wewe unaokoka, ile imani yako, ile mafundisho yako mie sikubaliane nayo. Ninafanya nini?
Naondoka.
Ninakuacha. Haya, hana shida.
Yeah. Akiondoka na aondoke.
Aondoke.
Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke
Hafungiwi.
hafungiki.
Maana yake kama nilioa mupagani, sina haki ya kuacha mwanamke.
Yeah.
Kama dada aliolewa mupagani, hana haki ya kuacha mwanaume. Lakini inaweza uwezekano ule mwanaume anasema juu ya hii imani yako mie ninafanya nini?
Na kuacha
Ninakuacha. Kwa mujibu wa Paulo anasema ule dada kama haiko ndio mwenye alicreate njia za kuachana, juu kuna kwa mwingine mwenye anaweza kuwa alishaokoka lakini anapenda atafute njia za kuachana na nani?
na mwenziwe.
Na mwenzake. Na kuna kwa mwingine anaweza kuwa mwanaume wala mwanamke, ule akifikiria mwa zile njia iko na hatia. Na ndio maana kwa shauri ya Bakristu, wakati kuna kwa vurugo katika ndoa, inatakiwa batumishi kuwa makini, isifikirie kwenye batakamata maamuzi, kumbe ile maamuzi iko kinyume na neno la Mungu, labda inaambatana na tamaa ya mwanaume au inaambatana na tamaa ya mwanamke, kisha watumishi wanaanguka mwele mtego, wanaingia makosa. Kwa hiyo Paulo anafundisha anasema, kama mwanaume anaona iko na mwanamke anasema ke sipendi kuishi na wewe juu ya ile imani ninaenda, ule ndugu hafungiwa, anaweza oa. Anaweza oa sasa mwingine mwanamke, wala ule dada anaweza olewa na mwingine nani? Na mwingine mwanaume. Kwa kuwa anafanya nini? Ule mwanaume mwenye hamini ye mwenyewe anajiuzulu, haikutokana na ule dada wala haikutokana na ule ndugu.
Yeah.
Hapo kuko neno yenye Paulo anasema iko sahihi kuachana naye.
Yeah. Inamalizia hivi: kwa maana wajuaje huyu mwanamke?
Hapo tu ndio nilikuwa natafuta, maana nilikuwa natafuta kujua ke mtu anaweza fikiria kuacha, mtu anaweza fikiria kuachana na mwanamke muka yenye mwanamke peke aliamua wakati yeye mwanaume anaokoka, lakini haiko mwanaume ndio anaamua kuachana na nani?
Yeah. Yeah. Na mwanamke.
Na mwanamke.
Yeah.
Hapana, mwanamke peke ndio anaamua, anasema ninaenda. Wala mwanaume anaweza sema nina kuacha we mwanamke juu mie nilishafanya nini, juu we ulishaokoka. Ule mwanamke na afe nini? Afungiwe. Sasa kwa jambo la ndugu yetu huyo yeye
Yeah.
hatujue aliowaka akiwa mpagani au aliowaka akishafanya nini, akishakuwa ameokoka. Kwa mujibu wa maandiko hakuna nafasi na turuhusu mtu kuachana na mwanamke akuwa alikuwa mpagani au akuwe hakukuwa mpagani.
Akuwa kwa mpagani. Yeah.
Hakuna nafasi kwenye maandiko na ruhusu mtu aache mke wake au aache mume wake. Maana mume haezi acha mke na mke haezi acha nani? Mume.
Haizi acha mume.
Haiwezekani.
Sasa kwa kufungia ngitoa conclusion, yani conclusion. Sasa yeye anajikuta alishaka kuwa naye. Hatujue nyuma kama alikuwa mpagani wala eh. Lakini unasema kwamba maandiko haijaruhusu hata kama alikuwa ni mpagani.
Ndio.
Sasa yeye anajikuta alishaka muoa, anajua kama alikuwa ashaolewa kabla yeye amuoe. Na ashaishi naye. Selox wanaandika hapa, anasema ishakuwa kama miaka mingapi? Ngoja niangalie vizuri. Nafikiri miaka 3. Yaani anaishi na mwanamke miaka 3 sasa.
Miaka 3.
Na kabla hajamuoa mwanamke alikuwaga na mume wake wa kabla, wakaachana. Sasa huyu jamaa akamuoa miaka 3 tayari wanaishi naye. Sasa baada ya miaka 3 ndio anaanza jikutana kuwa kumbe anahukumiwa kwa neno la Mungu ya kwamba ni mzinifu. Sasa shauri yake akaomba nifanye je? Sasa yani utoe sasa conclusion, yani ufanye hivi wala ufanye hivi, ndio ilikuwa shauri yake. Afanye hayo kwanza, anakubali kwa kuwa ni mzinifu kulingana na maandiko. Sasa afanye nini?
Asante.
Ndio ilikuwa swali yake.
Kwanza mimi mwenyewe binafsi Utarudia kwa andiko ya Mathayo pale 19:10 yake.
Kitabu cha Mathayo 19, tunarudia kwenye 10 yake. 10 yake iko wazi, inasema hivi: Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo, haifai kuoa.
Kwa kuwa Yesu alishabambia mtu mwenye anaweza acha mwanamke aende aoe mwingine, wala mwanamke mwanaweza acha mwanaume aende aolewe, ule atakuwa na zini.
Na mwingine
Sasa Yesu banafunzi bakabisikia bakaona keni vya nguvu, bakamwambia kama bitakuwa vile, maana mtu kwa habari ya mwanamke na mwanaume mtu apashe kufanya nini?
Akae na haoe basi.
Na stahili asioe.
Yeah.
Malizia sasa.
Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili,
Lakini Yesu akabambia, Kwa hiyo ni jambo ambalo haitakiwe kila mtu kulipokea, ila
ila wale waliojaliwa, maana wako matowashi.
ni wale tu wanajaliwa. Simama tu pale hapo, ndio nilikuwa natafuta.
Yeah.
Sasa hili neno ni ngumu sana. Kwanza ambia mtu kama jamaa yangu, achana na ule mwanamke wende arudie kwa mume wake, wala achana na ule mwanamke mwanaume urudie kwa mume wako. Iko ngumu sana juu haiko neno ya kila mtu. Kwanza hata wanafunzi wa Yesu waliona ni ngumu. Baadaye bakaambia Yesu kama habiwezi wezekana, maana kama ni vile mtu asifanye nini, asioe.
Kae na asioe.
Yesu akabambia ndiyo, lakini hii maneno iko ngumu, haiko kila mtu ndio atafanya nini, Ataisikia.
Ataisikia.
Na hii ni kweli, haiko kila mtu ndio mwenye anaweza sikia. Kwa maamuzi ile upande yangu mie, yeye ndio mwenye anajua aliowaka kivipi, yeye ndio anajua iko na hukumiwa kivipi. Sawa, neno ya Mungu iko wazi kama hautakiwe kuoa mke wa benyewe. Neno ya Mungu iko wazi kama hautakiwe kuolewa na mume wa nini, wa benyewe. Sasa hukumu ni kwako we mwenye ulioa au wewe mwenye ulifanya nini, Uliolewa.
Uliolewa.
Kwa hiyo mie nilienda munjia mbili, ya mpagani na Mkristo. Kwa Mkristo hatakiwe kuachana na nani?
Na
Na mke wake, kwa sababu yoyote hatakiwe, hatakiwe. Na ndio maana Paulo anasema kama anaachana abaki asifanye nini?
Asiolewe na asioe.
Asioe au asiolewe, lakini inaomba tena arudie bapatane. Kwa hiyo ndio maana nikasema kama alioa muupagani, sawa, atakuwa iko hana hatia kama ameisha okoka, sawa, sababu ilikuwa muupagani, na maisha ya upagani ni maisha yenye haina kontrole, mtu anaweza jifanyizia gisi anataka, biko na uhuru ya kufanya kile wanajisikia.
Wana uhuru.
Lakini kama sasa alioa na ameisha okoka, atakuwa iko na hatia, atakuwa iko na hatia. Meme ule la, pia ule mwanamke kama aliacha mume wake na alishaokoka, na atakuwa na nini? Na hatia.
Hatia.
Kwa hiyo upande yangu nafikiria kama nimejibu ngambo zote. Kwa Mkristo hairuhusiwe, na mtu akishaoa na haya amini inaruhusiwa, ila akisha amini hana haki tena kuachana na mwanamke.
Sasa ni kama atakuwa iko natufuata atakuwa anaelewa. Sasa toa shauri kwao basi. Shauri kwa ile foyer.
Asante. Kwanza upande yangu mimi naweza kuwashauria waangalie mtazamo, waangalie walianza vipi kusudi wafikirie kukutanana. Kama walianza munjia yenyeko sahihi, yani kama walipitia taratibu za maisha kadiri ya vile tunajua, labda mtu anachumbia, anafikiria kuoa, anaenda kwao mwanamke, anapana mali kadiri ya vile taratibu za kiulimwengu ziko. Kama balifikia pale, banatakiwa kuangalia baada ya hapo kuokoka, mchungaji wala bachungaji benye balikuwa biko na babarikia balibaelekeza nini. Sababu mie upande yangu siwezi toa maamuzi zaidi juu maamuzi iko inatokana na yeye mwenye alioa au mwenye alifanya nini, aliolewa. Kwangu mimi ni kuleta neno la Mungu, ila shauri yangu mie ningeliwapatia ile familia, ile foyer wala ile nyumba, walitakiwa kukuwa karibu sana na wachungaji. Labda wachungaji wangelikuwa na maelekezo mengine ya kuwasaidia.
Ya kuwasaidia. Haya.
Hiyo ndio ningeliomba.
Asante, tunashukuru.
Asante.
Na nafikiri ya kwamba swali ilikuwa ni ya mtu mmoja anajibiwa, muda wetu ulikuwa hautoshi, na isitoshe mtandao ulizingua kabisa, ile tunawaahidi kuwa muda utafika, na yote mwenye atakuwa angaliki na maswali za kuuliza, ingia kwenye message normal, acha message hapo ya ulizo yako yenye iko privé, au ingie kwenye comments uulize chochote kile, utajibiwa kineno la Mungu.